A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba fi laylatin mubarakah wa hiya laylatul qadr. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislam popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika masiku mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia uzima na afya, tutajaribu kuangalia na kutizama ni namna gani tutaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza itambulike kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unapatikana mara moja tu kwa mwaka, na ili mtu aweze kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwanza autambue mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani na kuna nini ndani yake. Kama ambavyo mtu akisikia kuna mgeni anakuja kumtembelea, huwa anaangalia na kutizama ni mgeni gani anakuja kumtembelea. Mfano tu, raisi anapokuja kutembelea nchi fulani ama mkoa fulani, mapokezi yake ni tofauti kabisa na mgeni, kama tukisema mfano mkuu wa mkoa. Mapokezi ya rais yanakuwa ni makubwa mno. Kwa sababu ya nini? Ya ile manzila yake, ya ile ya cheo chake. Sasa hivyo hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni rais wa miezi mingine ambayo imebaki. Kwa hiyo kumpokea huyu rais wa miezi inapaswa umpokee kwa heshima na taadhima kubwa mno, kwa sababu hafanani na cheo vya miezi mingine isiyokuwa yeye. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza una sifa ambazo zimetajwa katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameusifu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mubarak. Mwenyezi Mungu anasema tuliishusha na tuliiteremsha Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja ya sifa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Na tutakuja kuona katika hadithi kwamba mwezi huu pia una sifa zingine ambazo isiyokuwa hii ya kubarikiwa. Na baraka inayokusudiwa humu ni baraka yenye kudumu kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka hadi mwezi utakapomalizika. Sio kusema eti kwamba huenda baadhi ya siku kuna baraka na miezi na masiku mengine hakuna baraka, bali masiku yote ni masiku ambayo kunakuwa ndani yake baraka. Mwezi wa Ramadhani, sifa ya pili, ni mwezi ambao Qur'ani iliteremka, ambacho ni kitabu na katiba ya Waislamu na dunia nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kumeteremshwa Qur'an ili iwe ni muongozo na upambanuzi. Na aya ikaendelea huko kwamba atakayeshuhudia mwezi huu basi na afunge. Kwa hiyo sifa kubwa ya pili ni sifa ya kwamba Qur'ani iliteremka katika mwezi huu mtukufu. Qur'ani ni tukufu na ikashuka katika mwezi mtukufu. Mwezi huu pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hadithi, qad jaakum shahru Ramadan shahrun mubarak shahrun faradallahu alaykum siyama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatutajia hususiyati tatu ambazo zinahusiana na mwezi huu. Anasema hakika umewajieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake una baraka kama nilivyoashiria hapo mwanzo, na ni mwezi ambao kulifaradhisha ibada hii ya kufunga. Na akasema vile vile katika hutuba yake ambayo imepokelewa na Alimamu Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam, akisema Mtume anasema, ya ayuhan nas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Naam, hapo mwanzo tumeashiria kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao una sifa ya baraka. Pili, una sifa ya kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Tatu, tukasema kwamba ni mwezi ambao ibada ya funga ilifaradhishwa. Lakini Bwana Mtume anaendelea kutufafanulia na kumwarifisha rais huyu wa miezi, kutufafanulia huu mwezi ambao ni mtukufu kuliko miezi mingine, akisema ni mwezi gani? Ya ayuhan nas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, huu ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, umewajieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umeitwa mwezi mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Inshallah tutafafanua katika bahthi ambazo zitakuja, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuja kuzungumzwa. Ni kwa nini uitwe mwezi huu mwezi wa Allah? Je, miezi mingine sio miezi ya Allah? Tutakuja kulijibu hilo swali tukipata wasaa. Mtume anasema mwezi huu ni nini? Bil barakati, ni mwezi ambao una baraka kama tulivyoashiria. Warahma, ni mwezi ambao kuna rahma ndani yake. Wal maghfira, na kuna maghfira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi imepokelewa kwamba yoyote atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na hakusamehewa, huyo atakuwa mtu ni muovu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kumtambua kwanza huyu mgeni, au tutambue huu mwezi ambao ni rais wa miezi yote, au ni mwezi mtukufu kuliko miezi mingine. Tutambue kwamba ni mwezi gani huu. Na vile vile Bwana Mtume anasema katika mapokezi mengine ambayo yamepokelewa na sahaba huyu mtukufu Salmanul Farisi, anasema qad adallakum shahru Ramadan shahrun fih lailatul qadr khairun min alf shahr. Bwana Mtume anasema hakika umewafikieni, umewajieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Usiku wa Lailatul Qadri una sifa gani? Ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani una baraka nyingi tele tele. We usiku tu mmoja wa Lailatul Qadri unakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Ni miaka 81 takriban. Sasa ukiupata huu unakuwa umefaulu. Na tukiendelea katika ahadithi zingine kwamba mwezi huu pia Al-Imamu Sadiq anasema ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremka. Taban hii tumeshaiashiria kwa sababu Qur'ani yenyewe ndio tulisoma ile aya, na Al-Imamu Sadiq amerudia tu yale maneno yaliyoko katika Qur'ani kwamba ni mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa ili uwe ni mwongozo na upambanuzi kwa wale wamchao Mungu. Sasa baada ya kujua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani una hususiati hizi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko miezi mingine ambayo unaijua wewe. Je, baada ya hapo kumjua huyu mgeni, unapaswa kufanya nini ili kujiandaa kumpokea? Taban kuna amali nyingi, kuna mambo mengi Chungu nzima ambayo Bwana Mtume kupitia Ahlu Baiti ameyafundisha kwamba yafanywe katika mwezi huu mtukufu. Lakini tunatizama, je, katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile ndiyo tunaona sasa mwezi umeshaandama. Je, inatosha sisi kunyoshea vidole kwamba ule pale umeshaandama, ama kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya? Alimamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema, idha raaita alhilala, unapoona muandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahr Ramadhan, fala tushir ilaihi bil asabi', usiashirie kwa vidole kwamba ule pale umeshaandama, ule mnaanza kuonyeshana tu mwezi ule pale umeandama, bali unatakiwa ufanye nini? Alimamu Sadiq anatufundisha pale ambapo mwezi utaandama tu tufanye nini ili kuupokea vizuri na kumpokea huyu mgeni, kwa sababu nimeashiria na nikapigilia mfano kwamba leo hii mfano rais anakuja kutembelea sehemu, haiwezekani watu wakaanza kusema rais yule pale anakuja, alafu mmekaa tu. Je, atakuwa ni upokezi huo? Hii ni katika hali ya kawaida. Lakini sasa mwezi huu ambao ni shahrullah, ambao una sifa kwamba mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala unawajieni, je, inafaa kutosheleza tu na si kusema ule pale umeandama kunyoshea vidole tu? Alimamu Sadiq anatufunza tuupokee vipi mwandamo wa mwezi. Anasema walakin istaqbilu alqibla, kwanza elekea kibla, warfa yadaika ila samaa, na nyanyua mikono yako kuielekeza wapi? Mbinguni. Wa khatibu lhilala taqul, yani badala wewe kuashiria kwa vidole, sasa nyenyua mikono yako mbinguni, kisha uhutubie ule mwandamo wa mwezi na uambie maneno yafuatayo: Rabbi wa rabbuka, Rabbi wa rabbuka Allah rabbul alamin, Mwenyezi Mungu wangu ndio yule Mwenyezi Mungu wako wewe mwezi, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu wa viumbe vyote. Yeye ndiyo mlezi wa viumbe vyote. Tumetangulia hapo kusema kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa Alimamu Sadiq katika dua anayotufundisha kwamba mwandamo unapoandama sisi tunyenyue mikono badala ya kunyoshea vidole, anasema tuseme kwamba Rabbi wa rabbuka Allahu rabbul alamin, Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wako, Rabbi wangu na Rabbi wako, mlezi wangu na mlezi wako we mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye yule Mwenyezi Mungu na mlezi wa viumbe vyote. Allahumma ahilluhu alaina bil amni wal iman, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, udhihirishe huu mwandamo kwa amani na imani, tuupokee kwa amani na imani. Wasalamati wal islam, na tukiwa katika salama na Uislamu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza ukafika watu wakairtadi. Sasa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza tuupokee kwa amani, tuupokee kwa imani, tuupokee kwa salama, na vile vile tukiwa katika hali ya Uislamu, kwa sababu moyo wa binadamu ni kitu ambacho kinaweza kikabadilika wakati wowote, na ndio maana ukaitwa qalbu. Qalbu manake ni kitu ambacho chenye kugeuka au kubadilika. Kwa hiyo, na ndio maana tunasemaga Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Hii dua ni muhimu sana kuomba moyo wako utuliwe, uwe thabit katika imani, katika dini. Sasa Al-Imamu Sadiq anasema na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuupokee mwezi mtukufu na mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na amani, kwa salama na Uislamu, tukiwa katika hali ya Uislamu. Walmusara'atu ila, na tuyafanyia haraka, ila ma tuhibbu wa tarda, na utufanyia haraka na utujalie kwamba tuupokee mwezi huu kwa kufanya haraka kuiendea yale ambayo wewe tuhibu wa tarda, yale ambayo unayapenda na unayaridhia. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kumtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wenu. Sasa hapa pia Alimamu Sadiq, wajuzi hawa wa Qur'ani, anamuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani atujalie ni wenye kuendea haraka yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyapenda. Anaendelea katika dua yake, Allahumma barik lana fi shahrina hadha, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutilie baraka, tujalie baraka, tubariki sisi katika mwezi mtukufu wetu huu. Warzuqna aunahu wa khaira, na uturuzuku usaidizi wake na uturuzuku kheri ambayo inapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wasrif anna dharrahu wa sharra, na utuondolee na utukinge zile shari ambazo zitakuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na madhara yake. Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani inawezekana ukakufikia ndugu yangu, lakini badala ya kupata faida ukapata hasara. Sasa unatakiwa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe, ili tuweze kuwa ni wale ambao watakaopata faida, sio kupata madhara. Sababu kama hautafunga au utakuwa umeshatoka katika Uislamu, utakuwa umepata hasara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika Qur'ani pia hilo liko wazi. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukinge na adhabu ya moto wa Jahannam, hakika adhabu yake ni yenye kuangamiza, ni yenye kuumiza, ni yenye madhara makubwa mno. Sasa Al-Imamu Sadiq pia bila kuacha Qur'an, kwa sababu nimesema hawa walikuwa ni wajuzi wa Qur'an, anasema utukinge sisi na utuondolee yale madhara yake na shari ambazo zitapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa balaahu wa fitna, na balaa zake na fitna ambazo zitakuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya ni machache ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alinijalia ili niweze kuwakumbusha pia na kujikumbusha mimi na kuwahusieni nyinyi na kuihusia nafsi yangu kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na siku zote mgeni hupokelewa kulingana na cheo ambacho anacho. Kwa hiyo mwezi huu ni mtukufu mno kupita miezi mingine. Kwa hiyo heshima ambayo inatupaswa tuupokee mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inatakiwa iwe ni heshima kubwa kuliko miezi mingine. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, nadhani kufikia hapa hatutakuwa na mengi, lakini baada ya hapa tutazungumza sasa ni mambo gani ambayo baada ya kumpokea mgeni, baada ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuyafanye. Tutakuja kueleza katika muda mwingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia pumzi na uhai na amani. Allahumma ballighna fi shahr Ramadhan. Mwenyezi Mungu tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuone mwandamo wa mwezi tukiwa salama na amani na tukiwa Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.